Kanisa, Bwana asifiwe and good morning. Naitwa David Njuguna, nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. As chairman, as the National Council of Churches of Kenya has remained intentional to engage youths in this country. And for the last 5 months, if I'm not wrong, from July, we introduced a program here, a mentorship for the young people. Now, they have covered around 12 sessions. The five ones wali graduate. They need to graduate for the remaining five sessions, which are leadership development. They did leadership development. They also did conflict management, wakafanya gifts and talents, spiritual well-being, and social assets building. Na tumefurahi kwamba wameweza kumaliza all the sessions as a request by the program, and today they are graduating. And it's our joy that they have been persistent and consistent in this program. And also maybe to appreciate the leadership of this church through Elder Jaramba for agreeing to we do this program here. Not all churches agree to do it because of the investment in terms of time, mobilization, and the facilitations. And I also want to appreciate Victoria Wambui, who has been our mentor, mentoring the young people in this church. So with all that, a few remarks, Chairman, I appreciate. Victoria akona na certificate, and I'm going to invite her to come to say hi, as well as we can issue the certificates to the young people. Asanteni sana, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Victoria Wambui. I've been the mentor wa hawa wanarika. Na imekuwa this youth, kindly appreciate those youths. Wamefanya kazi mzuri. Yeah, most times people are given programs na wengine hawakuji, but our youths wamekuwa wakijitokeza and they have been very consistent from the first phase to the next one. And it has been a journey of learning and learning and relearning. So yangu ni pia kushukuru Bwana Njuguna and thank our church and our patron. Actually, I cannot say I did all the topics by myself. Kumekuwa na our deacon Gethenya ametufunza pia, Kamau here, he taught us. Our elder here ametufunza social assets na leadership. And even our evangelist wamefanya kazi mzuri. So haijakuwa yangu peke yangu, it has been all round. And I'm also looking forward to this system going on. Our youths are here and the age they are in, they need a lot of mentorship. Mentorship mingi. And I'm praying that this program, hata kama itakuwa facilitated by the NCCK with the church, kindly tushikilie and we can continue this mentorship. Asanteni.
Asanti, tutawaita wale wanapokea, mtapanga laini hapa, tutaziombea kisha sasa tutawapea, na ninashukuru. Kujeni, kujeni, kujeni wale walipitia hiyo mentorship class. Are they available? Are they around?
Nikikuita, kindly hurry up. Jacqueline Maina, Victor Oromba, Nerias Wanjiru, Joyce Wangari, Caroline Ngure, kindly hurry up. Velma Wanga, Douglas Rioba, Mark B. Farago, David Mwangi Maina, Kelvin Mwangi, Ngugi Gitonga, Enoch Munene, Tony Njuguna, Olive Wangai, tupigie Enoch makofi. Eunice Wangeshi,
Kujeni hapa hivi.
Elvis Ngori, Tony Ondongo, Dayo, Diana Kinyanjui, Edwin Ndungu, Edwin Macharia, Eric Mwaura, Lucy Waruguru, Donex Okumu, Mika Ndegwa, last but not the least, Peter Kihumba. Peter Kihumba.
Chairman, I need your wisdom. Tukisema wapigwe picha moja moja, it shall take so much time. I was thinking as we pray tutainua certificate zetu juu, na kwa niaba ya wengine wote, this smartest here, nitakuwa ni kama nina receive. Oh, the chairman ana insist mupigwe picha. Sawa sawa. Haya. Hapa. Okumu Donex Ouma, receive this certificate and congratulations. Thank you. Oh, thank you. Mika, receive this certificate, mentorship certificate, and congratulations. Knowledge is power. You have received, and it has no end. Knowledge has no end. Kihumba, receive this certificate and congratulations. Amen. David Mwangi, receive this certificate and congratulations. Pongezi. Joyce Wangari, amokera certificate eno. Hongera, God bless you. Edwin Dongo, pokea hii certificate, cheti hiki cha kusema umefaulu, umehitimu. Pongezi. Diana, receive with your both hands this certificate that has been granted to you after graduation. Caroline, thank you for the effort you have put in this mentorship class. Congratulations. Congratulations. Pigia huyu beautiful girl makofi. Thank you. Receive this Rhoda. Oh, on behalf of the husband. I thought you are a girl, you are missing. Oh, pigia yeye makofi. Pongezi, pongezi, pongezi. Congratulations. Kevin, congratulations for making an effort to go through this mentorship class. Receive this certificate. Yeah. This is Enoch. Good name, Enoch. Receive this certificate and congratulations for the effort you have put in mentorship class. Elvis, thank you very much for making an effort in this mentorship class. Receive this certificate. May God bless you. Be? Velma. Iko kwa Bible hiyo jina Velma. I have never heard of that since I was born. Velma Julie Wanga. Eh? Pongezi. Congratulations. Asante.
Then tunaendelea. We have some ordinances to do. Tunajua kwamba the church A few months ago, decided to welcome all the men who were not partaking Holy Communion, and it gave them the grace, and they passed through the catechism classes. And this day today, we are going to receive them into the Holy Communion. So we have confirmations, and we also have baptisms. And what I'm going to do, I'm going to read this list. Nikiwaita tafadhali, you'll come here, all of you, even together with those whose kids are being baptized, you'll come here so that we can start off that program, sorry, that session. So kindly listen to your name and come step forward. James Gashoka, Joseph Mwangi Mweru, Luka Kafogo Budhia, Njona Gitau Njenga, Michael Kagiri, Willis Waishigo Kinyanjui, Ndegwa Gachero, Sami Mboro Mungai, Solomon Ogutu, Daniel Mwago Maina, Martin Gatara Kamau, Margaret Magiri. We had a lady also who was doing the catechism, Margaret Magiri Gashora, Cyrus Getwe Ndongo, Samuel Karira Mirisho, Newton Kamau Mwaura, Patrick Munene, Evanson Githumbi Wanyoike, Paul Manjai, and lastly, Mika Ndegwa. For the kids, the children being baptized, if you hear your name, kindly step forward with your kid. Lakishia Wairimu Mwago, Lyle Ndongo Githwe, Joseph Mbuthia Kabogo, Benson Kamiti Kabogo, Jaden Kimani Mushiri. Wazazi hao wako, tafadhali kujeni, kama mko nje, karibieni hapa ili tukaendelee. Lakishia Wairimu Mwago, Lyle Ndongo Gitwe, Joseph Mbuthia Kabogo, Benson Kamiti Kabogo, Jaden Kimani Mushiri. Mchungaji, this is the number.
Asanti. Sisi hatuna njia ya kupima ati kuwa ulisoma ama hakuna njia ya ama thermometer ya kupima your seriousness, commitment. We just do it by saying the Apostles' Creed. Kwa hivyo nitaomba mutazame kanisa na mtasema the Apostles' Creed. Tuangalie pande ile na mimi nitakaa upande ule na muangalie ni nani hasemi tafadhali, na msamehe wazee kwa sababu wazee memory yao iko na mambo mengi, wanaweza shindwa hapa kidogo. So I will be the examiner here. So together na hawa watabatiziwa watoto wetu, mtasema imani ya mitume kwa niaba ya watoto wanabatizwa kwa imani yenu. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi. One, two, start. Amen. Kanisa tupigie hawa watu, especially wanaume. Asante sana, Mungu awabariki. Tuangalie sasa upande wa mbele. Hiyo ni kumaanisha sasa wewe ukienda huko nje ukiulizwa kama umeokoka, today you have confessed that umeokoka, na hakuna mtu akukudispute. Umekiri Yesu Kristo na yeye sasa atakuwa kiongozi wako katika maisha. Sasa tunataka kuwadhibitisha katika imani ambayo kwa hiyo mlibatizwa, nyinyi wote mlibatizwa na kukaribishwa, ni tuwakaribishe leo katika chakula cha Bwana wetu, na Nyinyi ambao mmetia bidii, mfurahie pia kipawa hiki cha kuwa full members wa kanisa. Na wherever you shall go, whether in America wapi, utakuwa wewe unaitanishwa na kanisa la PCEA, hata huko wako na mahali popote umtumikie Mungu kwa nguvu zako. So ni kumaanisha you will become now a full member of this church. Na the wisdom ambayo imetumiwa na GA pamoja na business committee, na wakapitisha jambo hilo na likawa sasa wanaume wasifungiwe nje. Mimi nasema kwetu wanaume ni baraka, sababu wengi walikaa huko wameokoka, wanapenda Mungu, lakini wanafungiwa. So this is a chance given by our God. Wapenzi katika Bwana, katika ubatizo wenu mlipokewa katika ushirika wake Kristo na kutiwa muhuri kama washirika wa jamii ya watu wa nyumbani mwake Mungu. Sasa kwa hiari yenu mnakuja kulithibitisha agano lililofanywa wakati huo, kukiri imani yenu katika Bwana Yesu Kristo, kujiweka wakfu kwake na kuvipokea vipawa ambavyo yeye yuko tayari kutupa. Mnakuja ili tuwawekelee mikono juu yenu kuwabariki kama ilivyokuwa desturi ya mitume na kuwaombea ili kwamba Roho Mtakatifu awatie nguvu katika kila tendo njema. Mnakuja kusudi ushirika huu wa PCEA St. Ninians upate kuwakaribisha katika ushirika kamili wa watu wake Kristo, na kwamba sisi zote pamoja tuweze kumtumikia na kumwabudu Mungu siku zote za maisha yetu. Umesema utaingia na utafanya kazi ya Mungu, na kwa hivyo hiyo Mungu anafurahia sana. Nitaomba wale wako na watoto wa kubatizwa mtaketi tu hapa mbele tumalize na hawa. Nataka mkiwa tu hata hapo mumeketi chini, mtakuwa mkijibu pamoja na hawa wakijibu, kisha baadaye, sababu mko na watoto ndio nimesema mketi na hakuna shida. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sasa inawapasa kujibu kwa uaminifu mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu wa kanisa lake maswali haya nitakao wauliza. Kwa hivyo ninapouliza swali hii, kanisa tusimame, na pia nyinyi msimame mkiwa na watoto wenu. Kwa uwezo wake Kristo, je, unakataa kiburi na ubatili wa maisha haya? Unakataa shetani pamoja na kazi zake zote? Kama ni hivyo, nasema ndio, Mungu anisaidie. Je, unamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Je, unataka kuthibitishwa ama kuwa confirmed katika imani hii ambayo siku ya leo umekiri mbele ya Mungu na mbele ya kanisa, na ambayo ulibatizwa kwayo na wewe mwenyewe umeikiri leo, kama nilivyosema, ndio, Mungu anisaidie. Je, unatoa maisha yako kwa Yesu Kristo awe Mwokozi na Bwana wako, kumtumikia na kumtegemea kwa maisha yako yote? Amen. Kanisa tuketi, ni wache tu na hawa pamoja na wazazi wa hawa watoto. Sema nyuma yangu. E Mungu Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mimi si mali yangu mwenyewe, bali ni mali yako. Mi nataka kukutegemea. Nitegemee neema yako. Ninajitoa kwako. Niwe mtoto wako. Nikupende na kukutumikia. Niwe mwaminifu leo hata mwisho wa maisha yangu. Amen. Amen. Najua inaweza kuwa shida kwa wengine kupiga magoti, lakini kama unaweza, sitaki uumie ama useme kanisa inakutesa. Kama unaweza, it is good. The Bible says every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is. Na hatuna mto, haiwezi tosha nyinyi wote ile ya kanisa ya St. Ninian's. Ni nani wataweza kupiga magoti kwa niaba ya wengine? Mzee wewe usipige, utaletea sisi balaa hapa kujaribu kukuchukua. Uko ndio kuhota. Kanisa tusimame tunapowaombea. Kisha niombe elders, kujeni mzunguke hawa watumishi wa Mungu. Kiwezekana tuwawekelee mikono. Asantini, karibuni. Asanti, asanti. Hawa leo wamekiri imani, leo wamekiri Yesu ni Bwana, na kwa hivyo wekelea hawa mikono kwa sababu wamekubalika na kanisa na pia wamepitia masomo ambao Mungu aliyewaandalia. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, hawa watumishi wako wako mbele zako na mbele yetu, na Bwana wamesujudia, wanakuabudu. Wawekelee mikono please. Hata huyu pia awekelewe mikono. Yes, do. Thank you. Mtie nguvu e Bwana mtumishi wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu. Mpake mafuta yako, that fresh anointing, ili aendelee kuwa wako milele. Mwenyezi Mungu uishie milele, ambaye kwa kufuata ahadi ya mwana wako na Mwokozi wetu Yesu Kristo umeagiza kwamba kanisa lako liwe hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa rehema sikia maombi yetu kwa ajili ya hawa watumishi wako. Twaomba mkono wako wa ubaba uwe juu yao. Anoint them afresh, empower them to conquer sin and to live a life holy of your name. Make them vessels of honor for your glory. Roho Mtakatifu na awe pamoja na wao daima, na awaongoze katika kulijua na kulitii neno lako, ili wakutumikie siku zao zote. Uwe pamoja na wao. Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi, ambaye pamoja nawe na Roho Mtakatifu anaishi na kumiliki, ni Mungu pamoja nasi, uwe na wao sasa na hata milele. Amen, amen. Yana hinya ũmĩrĩrie ngoro, rũgamai rĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Kanisa tuketi, watũrũme roete tigera. Sasa elders mtakuja sasa upande wa mbele, tusimame na nyinyi mtaanza hapo mwisho, mtasalamia elders kwa mkono wa kulia, na hiyo itakuwa ni ishara tumewakaribisha kuwa full members wa kanisa hili la Presbyterian Church of East Africa. Na mahali kote utaenda sasa, usimame kidete, usimame kwa nguvu kama mshirika kamili. Usiaibishe kanisa. Kama kuna weaknesses hapa na pale, leo tumeomba na utaona change, utaona mabadiliko kwa maisha yako. Utasikia tu, sababu Bwana ndiye anafanya kazi ndani yako. It's not by power, neither by might, but by the Spirit of God. Kama mume wako wako hapa, kuja.
Na kama mume wako, simama nyuma ya mtu wako. Kama kuna mtu wenu hapa, kuja tu, hata kama wewe ni uncle, simama tu nyuma yake, kwa sababu inafaa hivyo. Taanza hapo, tutakusalamia, kuje hivi, umalizie na mchungaji, kisha ukirudi hapo usimame uembrace huyo kama ni mke wako. Kama ni huggable, just hug her. Kama si wako, usilete shida hapa. Haya, worship, tupeni wimbo.
Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Karibu sana.
Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Sikuona ukimuembrace ambayo ako nyuma yako. Hebu muembrace vizuri. Asanti. We, embrace yeye vizuri. Embrace yeye vizuri. Hapana jifanya hapa. Amen. Pigia hawa watu wetu makofi. Asante sana. Asante. Na sasa kwa mamlaka ambayo tumepewa na kanisa hili, kwa niaba ya mchungaji wetu na kwa kanisa hii ya Presbyterian Church of East Africa, leo natangaza kutoka sasa na kuendelea, umekuwa member kamili, full member of the Presbyterian Church of East Africa. Na mahali kote utaenda, wacha Mungu atukuzwe, ukuwe balozi mwema, na kutoka hapa na kuendelea utakuwa ukishiriki meza ya Bwana pamoja na wengine, ukifanya hayo mambo mengine yote, ukijua mwisho ni kwenda kuishi na Mungu wetu mbinguni milele na milele. Na ninafanya hivyo in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you. Okay. Nasikia muachwe kidogo elders, group photo.
Kujeni tu kama itawezekana, for history and memory itakuwa ni vizuri. Panga sisi haraka.
Matirĩcuke ũru kana ngoro magogorĩa Ngai arenda kuo mĩtugo yao nĩ mĩkinyanĩru matiarũgendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ.
Thank you, thank you, thank you. Pigia makofi wanapoketi. Asanti. Sasa tuletewe watoto wa kubatizwa. Na sasa kwa sababu umekuwa full member wa kanisa na utakuwa ushirika wa meza ya Bwana, sasa unaweza kupresent mtoto wako kwa pastor abatizwe, kisha tutafanya hiyo kumrudisha ulelewe, alelewe na mama. Kwa hivyo tunaanza nayo. Nani senior? Ni hawa. Kujeni, kujeni na hawa. Tuanze na hawa. Nyinyi ni wakubwa, pigeni magoti. Joseph Mbuthia Kabogo, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akuangazie kwa nuru za uso wake, Mungu akupe amani siku zako zote. Na hii alama ya msalaba ni kutangaza kuwa wewe ni mali ya Mungu na shetani hana chochote cha kudai ndani yako. Wewe ni wa Mungu milele na milele. Amen. Thank you. Benson Kamite Kabogo, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akuangazie kwa nuru za uso wake, Mungu akupe amani siku zako zote. Na hii alama ya msalaba ni kutangaza kuwa wewe ni mali ya Mungu na shetani hana chochote cha kudai ndani yako. Wewe ni wa Mungu milele na milele. Amen. Jina? Anaitwa nani? Jaden? Jaden Kimani Mushiri, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akuangazie kwa nuru za uso wake. Na hii alama ya msalaba ni kutangaza kuwa wewe ni mali ya Mungu na shetani hana chochote cha kudai ndani yako. Wewe ni wa Mungu milele na milele. Amen. Asante. Next ni huyo. Haya, wazazi pigeni magoti, nyinyi mtaweza. Acacia Wairimu Mwago, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akuangazie kwa nuru za uso wake, Mungu akupe amani siku zako zote. Na hii alama ya msalaba tunatangaza Wewe ni mali ya Mungu na shetani hana chochote cha kudai ndani yako. Wewe ni wa Mungu milele na milele. Amen. Thank you. Next. Ryan. Ryan Githwe. Rael Githwe Ndung'u, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akuangazie kwa nuru za uso wake, Mungu akupe amani siku zako zote. Na hii alama ya msalaba tunatangaza kuwa wewe ni mali ya Mungu na shetani hana chochote cha kudai ndani yako. Wewe ni wa Mungu milele na milele. Amen. Asanti. Azazi, nataka kusema hivi, soma kitabu cha Malaki chapter 2 around verse 15 14, hapo kuna mahali nasema Mungu amekupatia wewe uolewe na wewe uoe as man and husband, as man and as husband and wife, mumlelee Mungu huyo mtoto ili akuwe godly. Na huyo Mungu mkimfanyia hiyo kazi ya kumlelea mtoto atawabariki ninyi wenyewe. So there are blessings that shall come because ya hiyo kazi mumefanya na kumleta hata kanisani. Na huyu mtoto sasa ujue ni full member. In case of anything, mchungaji atakuja kuja hapo kama mtoto ambaye amebatizwa na ni wa kanisa letu. Welcome to the household of God and let your children belong here because that is what God desire for you. Mungu awabariki sana na awalinde na awahifadhi. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, go and be fruitful. Amen. Na arĩa matakinyĩtie tũtano mũrehe tũngĩ na tũngĩ. Tunataka PCEA ikuwe kubwa, si watoto tatu tano tano list.
Tupigie Bwana makofi. Tunataka tuingie hicho kipindi kingine cha commissioning ya wanaume. I'm going to welcome the PCMF chair to take charge. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Kabla sijawaita wanaume, nitaita wa patron akuje kwanza asalimie kanisa na akaribishe pia wanaume kwa kikundi chetu cha PCMF.
Praise God. Bwana atukuzwe. Tunashukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo ametupatia kuhudumu kama PCMF, na viongozi wa PCMF na ngauliza wasimame wale ambao ni viongozi wa mwaka huu. Yeah, okay. Kuja kuja karibu. So kikundi ya PCMF tuko na chair Bwana David Maina, na tuko na secretary ambayo hayuko karibu, na tuko na assistant secretary ndiye Evanson, Daktari Evanson Wanyoike, na tuko na treasurer wetu Bwana John Karaja Dufia, na tunashukuru Bwana kwa kazi ambayo Mungu ametupatia tuweze kuhudumu. We want to welcome men. Ingieni kwa hiki kikundi, mtafurahia, mtapata nafasi nzuri ya kuhudumu kwa kazi ya Bwana. Karibu Bwana Chairman sasa.
Asante. Sisi kama PCMF tuko na furaha sana kupokea wanaume ambao wamekuwa commissioned to full members, na nitawaita majina wakuja hapa. Tutaweza kuwapatia katiba yetu ya PCMF, pia tutawapatia kadi ya membership na tutawapatia badge. Alafu ikifika mwezi wa pili, hawa wanaume na wengine ambao hatujafunga tai na kuvaa coat, tutafanya shughuli hiyo mwezi wa pili. Wa kwanza ni James Gashoka, Joseph Mwangi Mweru, na nikikuita pia unaandamana pia na familia yako, Luka Kabogo Budhia, Jonah Gitau Njenga, Michael Kagiri, Willis Waichingo, Ndegwa Gachero, Sami Mboro, Solomon Ogutu, Daniel Mwago Maina, Martin Gatara, Silas Gitwe, Samuel Kariga Mirisho, Newton Kamau Mwaura, Patrick Munene, Evanson Githumbe Wanyoike, Paul Manjai, Mika Ndegwa, Engineer Samuel Weru na David Jogona.
Naomba mtawapea hizo baji, tutaziombea wakiwa wamezishika. Kwa hivyo pea hao hizo baji na kadi, kisha tutaziombea wakati wa kuwavalisha. Saidiwa na wengine ndio tuende haraka. PCMF wengine wasaidie. Kama itawezekana, huko na Bible ya Kiswahili, hata kama uko nayo kwa simu, ningetaka ufungue pia Psalms 91. Zaburi 91. Psalms 91 hapo. Kama uko na simu, kama uko na Bible uletewe, ni sawa. Tutakuwa na kukariri maneno yaliyo pale. Wengine wa PCMF mtasimama hapa pamoja na mimi tuweze kufanya hii ibada pamoja. Karibuni hawa ambao utaweza, just come here. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama ilivyo katika sheria na taratibu zinazoongoza kukubalika kwa washirika wa PCMF, inahitajika kwamba kila mshiriki atimize wakati wa kuchunguzwa mienendo na tabia zake vizuri ili avalishwe badge ushirika huu. Ninyi ambao mmesimama hapa mmechunguzwa kwa muda katika parokia hii ya St. Ninians ya Mlimani, sorry, na mmejitambulisha kwamba mmekaa kwa tabia nzuri na mnaweza kukabidhiwa wajibu wa kutunza badge hii iliyokubalika kanisani mwote na ushirika wote. Nasi tuamini kwamba hamtaona haya kusimamia na kutunza mawaidha ya miongozo ya ushirika huu wa PCMF popote na wakati wowote utakapojikuta peke yako mwenyewe. Nitauliza maswali manne hivi na utajibu, sorry, kwa uaminifu kama jinsi ambavyo nitauliza. Je, wewe katika kuipokea baji hii unaahidi kweli kuitunza miongozo yote ya ushirika huu wa PCMF kwa kupenda kwako mwenyewe katika machoni mwa Mungu, na kwamba siku zote utaishi jinsi hivyo ili wengine wafikie kumjua na kumfahamu Bwana Mungu wetu Kristo Yesu? Kama ni hivyo unasema ndivyo, Mungu anisaidie. Je, wewe unakiri kwamba wakati wowote unapovaa badge hii unajionyesha jinsi utakavyokuwa mshirika halisi wa jeshi hili anavyopaswa kuenenda katika maisha yake yote? Ndivyo. Mwenyezi Mungu nisaidie. Sema wewe sasa ambao unakabidhiwa baji hii mbele zake Mungu na mbele ya kanisa hili, utakubali kuenenda katika mienendo ya kumtukuza na kumpendeza Mungu maisha yako yote? Asanti. Sasa nataka tuombee hizo badge na hiyo kadi. Kwa mkono wako wa kulia utaziinua juu hivyo. Inua tu juu hivyo. Asanti. Ewe Mungu wetu, baji hizi tunazileta mbele yako, uzitakase na kuzitenganisha na kazi zote zisizo za kawaida, kazi zote ambazo sio za utakatifu. Twaomba uzifanye vyombo vya kuhubiri habari njema kwa watu wote, na wao wakizivaa wawe Baba yetu wataonekana mbele zako na mbele ya watu wengine kuwa waaminifu na watu ambao hawataibisha kanisa lako. Twaomba na iwe ishara ya askari wa jeshi la Kristo ambaye amejitolea kukutumikia kwa mwili wake, ujuzi wake na hata mali yake. Tumeamini sasa umewaweka wakfu katika jina la Baba yetu na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na zote tuseme amen. Asanti sana. Sasa hakikisha kuna mtu nyuma yako, muangalie, mpatie hiyo kadi akushikie, aweke mahali kama itawezekana. Sasa mpatie pia hiyo badge. Kama hakuna mtu huko nyuma yako, tutakupea mtu. Chagua tu nani unataka awe sponsor wako. Patia yeye hiyo badge, yeye ndiye atakufunga. Kama ako na shati ni sawa, mkono wake wa kushoto. Uitoe polepole, muonyeshe vile atafanya isiharibike hiyo badge, ni a bit delicate. Hapo kwa mfuko upande wa kushoto mfunge vizuri. Praise, tupe wimbo tunapoendelea kwa hii huduma.
Mina shangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Mina shangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako.
Asanti, asanti, asanti. Kama vile nilisema tufungue tu kama itawezekana Zaburi 91. Wewe mshikie hiyo kadi, tami nichukue Bible yangu. Zaburi 91. Nitasoma mstari wa kwanza, nawe utasoma mstari wa pili. Nisome mstari wa tatu, nawe utasoma mstari wa nne. Kwa hivyo yangu ni odd number, yako ni even number. Psalms 91. Kama anaweza pewa Bible yule hana ni sawa, kama itapatikana ya Kiswahili. Nafikiri umeona verse 1 ni yangu, verse 3 ni yangu, verse 5 Ni yangu na wewe yako ni verse 2, verse 4, verse 6. Nimalizie na verse 9, verse 7. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu. Verse 2. Wacha turudie, angalia tu vizuri verse 2. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuayo. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia ubaya wowote. Mungu awabariki na Mungu awatende mambo mazuri. Na sasa nataka kutangaza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kutoka leo na saa hizi wewe umefanyika kuwa mshirika kamili, full member wa PCMF, Presbyterian Men Fellowship. Na ninafanya hivyo kwa heshima kubwa, na wewe fanya kazi ya Mungu naye Mungu atakubariki. Pokea baraka mpya, pokea ushindi mpya, pokea upako mpya, na uwe mwana wa Mungu siku zote za maisha yako, na huyo Mungu akubariki tena na tena katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen. Sasa utasalamia huyo wako nyuma yako, embrace yeye kama ni mtu wako, kama ni huggable muhug, kama ni kissable mukiss. Amen. Pigia makofi. Haya, sasa kwa pamoja tukisimama hivyo tutaimba wimbo wetu wa Men Fellowship, alafu tutapigwa picha. Nani atatuongoza?
Kujeni karibu. Kujeni hapa. Wale wengine wote wa PCMF kujeni hapa, even elders kujeni, hata wale wako kule Ngorotheru ukai.
Akiniita. Haleluya.
All those other PCMF members.
Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika.
Pole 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 kidogo. Ninaona ukiitwa si unafanya nini? Kuna action. Na kuitika ni hivi. Kwa hivyo tunafanya na actions. Okay, tuendelee Caleb.
Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Picha, kuna picha, kujeni.
Hiyo makofi ni kidogo sana kwa wanaume, tupige nyingine. Asante sana, tumefurahia na najua mwezi wa pili, si mmeona hiyo kikundi vile ni kubwa. Mwezi wa pili tutakuwa hapa tumeng'ara kabisa, zote tukivaa uniform yetu. God bless you all. Wakati huu ni wakati wa masomo.
Bwana asifiwe. Somo letu la kwanza tutalipata kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 27 kuanzia hapo 1. Genesis chapter 27 verses 1. Atakayewasomea jina ni Kamau Gikaru na Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Genesis 27 verses 1. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, pondo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. 5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. 10. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Somo linaendelea.
Bwana asifiwe. Somo la pili tutalipata katika Zaburi 112, tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 10. Zaburi 112 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Nitakayewasomea naitwa John Karanja. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama mmepata na tusome. Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi chake wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru Huwazukia wenye adili gizani. Anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki. 6. Kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Hataogopa habari baya, moyo wake u imara ukimtumainia Bwana. Moyo wake utathibitika, hataogopa. Hata awaone watenzi wake wameshindwa. 9. Amekirimu na kuwapa maskini haki yake. Turudie 9. Amekirimu na kuwapa maskini haki yake yakaa milele, pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. 10 na ndio kumalizia. Asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka. Tamaa ya wasio haki itapotea. Mungu ayabariki masomo yote mawili.
Bwana asifiwe. Tutasimama sasa tuimbe tenzi nambari 59, Peleleza Moyo Wangu. Tuimbe stanza ya kwanza na ya pili.
Peleleza